Hii ni ardhi ya mkoa wa Morogoro na hapa ndipo ulipo mradi wa ujenzi wa bwawa la maji la Kidunda unaotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA.
Kwa miaka mingi mradi wa bwawa la maji wa Kidunda umekuwa ukizungumzwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuanza kwa mradi huo ilikuwa ni kitendawili cha muda mrefu sana. Lakini hapa nilipo ndipo bwawa la Kidunda penyewe ndani ya Morogoro, na nimepata nafasi ya kutembelea eneo hili kujionea kazi hii inayoendelea ambayo imekuwa ikitajwa kwa karibu miongo 6 sasa hivi hapa Tanzania. Inaelezwa kwamba mradi wa bwawa la Kidunda una historia ndefu hata kabla ya uhuru wa Tanganyika, ikitajwa kwamba palikuwa pakifikiriwa kuja kujengwa bwawa kubwa litakalokuwa likihifadhi maji kwa matumizi ya wakazi wa Morogoro, Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Hapa nilipo nipo na msimamizi wa mradi wenyewe unaoendelea hapa wa bwawa la maji la Kidunda, Mhandisi Christian Christopher Gava kwenye eneo la mradi. Hongereni na kazi.
Asante sana.
Labda kwa mtu ambaye amekuwa akisikia tu kwenye vyombo vya habari, mradi wa bwawa la maji la Kidunda ni mradi wa namna gani?
Asante. Mradi wa bwawa la Kidunda tafsiri yake ni kwamba ni ujenzi wa miundombinu au tuta kwa ajili ya kuzuia maji kipindi cha mafuriko ili tuweze kuyaruhusu kulingana na mahitaji yanayohitajika kipindi cha ukame. Kwa hiyo ndo kimsingi ndo kinachofanyika hapa. Kwa maana yake ni kwamba mto Ruvu unatumika ndo mto ambao unatumika kwa ajili ya mitambo yetu ya Ruvu juu na Ruvu chini. Na kulingana na miundombinu ya DAWASA, Ruvu juu na Ruvu chini takriban inachangia 87% ya maji ambayo tunahitaji kwa ajili ya wakazi wa tunaowahudumia sehemu ya mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa maana yake kwamba lita milioni 534.6 tunazozalisha kwa siku kutokana na vyanzo vyote, 466 zinatokana na mitambo ya Ruvu juu na Ruvu chini. Sasa wakati wa usanifu wa hii mitambo miwili Ruvu juu na Ruvu chini, ilionekana kwamba kile kipindi cha ukame cha miezi mitatu kuanzia mwezi wa 7, 8 na 9, wakati kulikuwa kuna ukame mkali unaojirudia kutokea 97, 21 na 22, ile mitambo pamoja na matumizi mengine ya njiani kunakuwa kuna maji ya kutosha mto Ruvu. Na wakati wa mafuriko hayo maji huwa yanaelekea baharini. Kwa hiyo ndo wakati huo serikali ikaona kwamba ni tusanifu bwawa ambalo litaweza kutunza maji takriban lita bilioni 190 na tutakuwa tunaweza kutiririsha lita bilioni 2 kwa siku, ili kipindi cha ukame tuweze kuhakikisha mto Ruvu na maji ya kutosha na uzalishaji na huduma ya maji kwa ajili ya makazi ya wananchi wanaoishi Morogoro, Pwani na Dar es Salaam, tuwe na uhakika mwaka mzima kuwepo kwa huduma, na ile changamoto ya ukame ikinapotokea tusipate shida.
Kwa kusema hivyo unamaanisha mradi wa bwawa la maji la Kidunda ukikamilika hatutasikia tena zile stori za Ruvu chini na Ruvu juu kukauka.
Mradi huu ukikamilika hatutasikia tena hizo story kwamba Ruvu juu mwezi wa 9, wa 7, 8 na 9 kwamba kuna ukame, hatuwezi kuzalisha kiasi kile. Kama tulivyoona kwamba wakati 21, 22 kulikuwa kuna ukame mkali sana kiasi kwamba tulikuwa tunazalisha nusu ya maji yanayohitajika kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo mradi ukikamilika na kwa malengo yake ambayo tumetarajia kwamba tutaweza kutiririsha lita bilioni 2 kwa siku, itatupa karibia bilioni 1 kwa ajili ya matumizi ya DAWASA kwenye mitambo yake, 450 kwa ajili ya shughuli za kilimo, kama mojawapo shamba la Mkulazi, lakini tena milioni 500 kwa ajili ya ekolojia. Yeah.
Na ukitazama mradi huu jinsi unavyoendelea, ni mradi ambao umeanza lini na sasa hivi upo asilimia ngapi na matarajio yake ya kukamilika mradi wa bwawa la maji la Kidunda ukoje?
Asante. Kwa maana ya kuanza kwake mradi kama nilivyoeleza mwaka 21 na 22, na kama ulivyoeleza mwanzo kwamba ulikuwa ni historia muda mrefu tangu wakati wa FAO wanafanya tathmini wapi tunaweza kujenga kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na uzalishaji wa umeme. Mwaka 2022 baada ya ule ukame mkali kutokea, ndipo serikali ya awamu ya 6 kupitia kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alielekeza Wizara ya Maji kupitia kwa waziri wetu Mheshimiwa Jumaa Aweso kwamba ujenzi wa bwawa la Kidunda serikali itatoa hela na uanze kujengwa, na hali ile iliyojitokeza 21 22 isijitokeze tena. Kwa hiyo mwaka 2023 ndio Wizara ya Maji, Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso akaelekeza kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA kutafuta mkandarasi, na mkandarasi alipatikana Sinohydro, tukasaini mkataba. Ujenzi wake ukaanza mwezi Juni 18, 2023, ambayo tunakamilika ikifika mwaka kesho huo umekamilika, na kazi zinazoendelea kama ulivyoona, ambayo tunatarajia malengo ya serikali yatimike. Lakini kuanza kwake haikuwa tu kusaini mikataba, pia serikali ilitoa commitment, ililipa takriban bilioni 49 kama malipo ya awali kwa ajili ya mkandarasi ambaye mkataba wake takriban bilioni 335 kwa maana ya ujenzi na usimamizi, na maendeleo yake ni mazuri. Mpaka sasa kazi imefikia hapo karibia asilimia 32, na tayari serikali imeshalipa takriban bilioni 85 kwa ajili ya kuwezesha kazi ziendelee.
Yeah. Na mbali na matumizi ya maji, umesema matumizi haya yatanufaisha Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Kwenye matumizi ya nyumbani kwa Morogoro labda na Pwani, ni maeneo gani yatakayonufaika ukiacha Dar es Salaam ambao tunajua ni maeneo mengi?
Ukija kwenye miundombinu, sehemu ya mfano sehemu ya Morogoro ambayo eneo la Ngerengere tayari wanapata maji kwa kuhudumiwa na DAWASA, na alikuwa anahudumiwa na kutoka Lwami, lakini sasa hivi tuna bomba linalotoka Ruvu Juu kuja mpaka Msoga kule ambayo inaleta maji Ngerengere. Lakini hapa penyewe tulipo Kidunda, kama sehemu ya mradi, hivi vijiji vya Kidunda, Ngerengere, Usungula vyote ni kama sehemu ya mradi, tutahakikisha kwamba wananchi wanapata maji wakiwa wananufaika sehemu ya mradi wao. Lakini tuna wenzetu wa RUWASA ambao pia ni sehemu ya Wizara ya Maji, wana vyanzo vyao kama eneo la Kwaba wamechukua, wana vyanzo ambao wameteka maji kutoka Mto Ruvu kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Mkoa wa Pwani ni maeneo yote ambayo DAWASA tunahudumia, ambayo ni takriban asilimia 30, asilimia kama 50 inahudumiwa na DAWASA kwa sababu ni sehemu ya chanzo Mto Ruvu ambapo umeegeshwa.
Yeah. Labda tukizungumza kuhusu mradi huu, vipi kuhusiana na faida za kiuchumi zitakazopatikana mbali na watu kutumia maji haya yatakayotoka bwawa la Kidunda kwenye matumizi ya nyumbani, kuna manufaa mengine yoyote ya kiuchumi ya mradi huu wa maji?
Asante. Kwanza kuna faida za kiuchumi wakati wa ujenzi, kwa maana ya hizi vifaa, manondo, lakini mpaka sasa hivi karibia Watanzania zaidi ya 1200 wameshanufaika na mradi kwa kupata ajira kwa nyakati tofauti kulingana na mahitaji ya mradi. Hiyo ni faida mojawapo wakati wa ujenzi. Lakini wewe mwenyewe umepita kutoka Ngerengere kuja hapa. Sehemu ya mradi huu mbali na kujenga bwawa kuhifadhi maji lita bilioni 190, lakini tutazalisha umeme megawati 20 ambazo moja tutapeleka kwenye vijiji vya Serembala kuimarisha umeme uliopo ambao umetokana na REA, lakini sehemu ya umeme tunapeleka kwenye gridi ya taifa, ambayo ukishaingia kwenye gridi ya taifa maana yake Mtanzania yoyote yule ataweza kuwa kwamba tuna chanzo kingine cha umeme kitokea hata kama kuna changamoto sehemu zingine. Ile ya kwanza. Lakini ya pili, sehemu ya mradi huo tunaimarisha barabara kutoka Ngerengere mpaka hapa. Kipindi cha nyuma mvua, baada ya kipindi cha mvua ungeweza kutumia hata masaa matatu mangapi kufika hapa. Sasa hivi unaweza kutumia hata dakika 45 mpaka saa moja umefika eneo la. Tayari wananchi wanaweza kufanya biashara zao za kiuchumi kwa sababu ya ubora wa barabara ambayo imeboreshwa. Lakini ukiacha hiyo, mkoa wa Morogoro ni sehemu moja ya mikoa ambayo serikali inategemea upande wa kilimo. Na eneo karibia ili eneo la bwawa la kilomita 200 kama eka 219, lakini kuna shamba la Mkulazi ambalo litajaa kwa ajili ya mlimo ya miwa, lakini sasa anaanza kulima na mpunga. Tayari kuna mwekezaji, serikali ishapata mwekezaji na yupo. Na kama nilivyoeleza mwanzo, karibia lita milioni 450 itakayokuwa inatiririshwa baada ya maji kutoka kwenye bwawa itakuwa inaelekezwa kwenye shamba la Mkulazi. Hiyo ni faida nyingine kwa maana upande wa kilimo. Lakini kile kipindi cha ukame pia, sheria ya maji inaeleza kwamba kama wakati kuna uhaba wa maji, priority ya kwanza ni matumizi ya majumbani. Kwa hiyo ilikuwa inalazimu wananchi wamechukua mikopo benki, wameweka mashamba yao ya kilimo kwenye skeli ndogo na skeli kubwa. Pale kwenda walazimu waache kutumia maji kutoka mto Ruvu ili yaende kutumika majumbani. Kukamilika kwa bwawa hili maana yake mto Ruvu utakuwa na maji unatiririsha mwaka mzima.
Kwa hata wananchi walikuwa wanachukua mikopo benki kufanya kilimo chao, watakuwa na uhakika wa kuchukua ile mikopo na kuwekeza. Kwa hiyo ni manufaa mengine. Ili eneo la bwawa kuna watu ambao walikuwa wanaishi hapa tumewahamisha. Bado tutareserve maji, watakuwa wanaweza kufanya shughuli za uvuvi. Kwa hiyo watakuwa serikali ya mkoa wa Morogoro ambayo tunashirikiana nao tangu mwanzo wa ujenzi wa bwawa hili, watakuwa na uwezo wa kuweka utaratibu mzuri na wenzetu kupitia wanao regulate wa Miruvu kwa ajili ya wananchi kufanya shughuli za uvuvi. Lakini pia mbali na uvuvi, ukiangalia bwawa hili likikamilika pia itakuwa ni kivutio. Bado utaratibu unaweza kuweka kwa ajili sehemu ya utalii. Kwa hiyo bado hayo ndio yote manufaa ya kiuchumi ukiacha matumizi ya nyumbani.
Ajira kwa Watanzania zimepatikana kwa kiasi gani katika eneo hili? Ukizungumza ajira za moja kwa moja na ajira za muda mfupi, Watanzania kiasi gani wananufaika na uwepo wa mradi kama huu ambao mabilioni ya fedha yamewekezwa hapa?
Aha, asante. Kwa kuzingatia mahitaji kama tulivyosema kwamba inategemea na kazi inayokuwa inaendelea kwenye ujenzi. Takriban Watanzania zaidi ya 1200 wamekuwa wanakuja na kuondoka kwa nyakati tofauti kulingana na mahitaji ya mradi.
Watanzania 1200 wamenufaika
200 wamenufaika kwa maana ajira kwamba wanakuja kwa wakati fulani kuanzia kazi ndogo hizi mpaka kazi zile za kitaalamu. Lakini 300 zaidi ya 320 wapo wanaendelea, ambao nasema namba ambayo haishuki zaidi ya 320 inakuwepo. Lakini wanaoingia na kutoka kulingana na mahitaji, sasa tutafikisha kwenye rekodi zetu zaidi ya 1200 wamenufaika na ujenzi wa mradi.
au wanakuwepo muda wote.
Na bado kuna kazi nyingine zitakuja za upande labda kuweka mitambo ya kuzalisha umeme, tutahitaji kada nyingine za wataalamu ambao na serikali, maelekezo ya serikali ni kwamba tutafute wataalamu nje endapo wa ndani hawezi kufanya kazi hizo. Na hilo sisi kama wasimamizi tunahakikisha limezingatiwa na mshauri pamoja na mkandarasi.
Unaweza kuambia Watanzania kwamba tatizo la kukatika kwa maji katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kutokana na ukame litakuwa limemalizika kabisa bwawa hili litakapokuwa limekamilika, au bado ni kamari ya patapotea?
Aha, naweza nikawaambia kwamba bwawa hili likikamilika, tatizo la kusema kwamba tuna ukame na kukosekana kwa maji jijini Dar es Salaam kutokana na kutokuwepo maji kwenye mitambo ya Ruvu litakuwa limeisha kabisa. Na tutakuwa tuna na ziada inaenda baada ya mitambo kuhudumia watu walioko kuanzia Ruvu chini kwenda bahari kule, ambao wanaweka kama wawekezaji kama Azam wamewekeza kule, wanalima miwa, wanalima mpunga, wote watakuwa wanapata maji kule. Kwa hiyo tatizo ni uhakika kwamba imesanifiwa bwawa hili likijaa mpaka miaka 30 kabla ya kuanza kuondoa tope kwa mara ya kwanza, tutaweza kuwa tuna uhakika kwamba tatizo hili halijirudii.
Linaweza kufanya kazi kwa miaka 30 kabla ya kuhitaji service kubwa,
Kabla ya kuhitaji sasa hivi kuondoa tope kwa awamu ya kwanza kwamba sasa tope ifike mbili tuone miaka 30 ndio tumelisanifu iweze kukidhi mahitaji hayo. Lakini bado kuna hatua nyingine tumezichukua za kiufundi kwamba inaweza kaenda hata zaidi ya pale.
kwa sababu mto Ruvu unapita hapa kwenda kumwaga maji baharini pia, ukiacha kupeleka maji kule. Uwepo wa bwawa hili, kuna watu ambao wanaona kama utazuia maji kupita, na pengine kuna watu walikuwa wakiyatumia huko njiani pia yanakopita. Labda design ya mradi ipoje, na mto Ruvu utaendelea kuwepo ukiwa unashuka kama kawaida yake, au uwepo wa bwawa hili utafanya mto Ruvu sasa uwe unakuja hapa kuhifadhi maji alafu kupitisha tu kupeleka katika vyanzo vya mto Ruvu, pana Ruvu juu na Ruvu chini,
Asante. Lengo kubwa la bwawa la Kidunda sio kutepu maji kutoka kwenye mto Ruvu, sio kuchukua, yani sio kuteka maji kutoka mto Ruvu. Lengo kubwa la hii bwawa ni ku control mtiririko wa mto Ruvu. Kwa hiyo hata sasa hivi umeona hata wananchi wanaoishi chini ya bwawa hili, kuna wakati ujenzi huu tumehamisha ile mtiririko wake, lakini wao hawakuweza kugundua kwamba kuna kitu kimefanyika huko, kwa sababu tumehakikisha mtiririko wa maji unakuwepo. Hivyo basi hata baada ya bwawa kukamilika, tutakuwa tuna takriban njia tatu, namna tatu ya maji kupita hapa. Namna ya kwanza, na nikieleza labda sikueleza, faida mojawapo ya ujenzi wa mabwawa huwa ni kucontrol mafuriko, hadha za mafuriko. Tunapojenga bwawa maana yake tunazuia ule mtiririko wa kawaida wa nguvu ya mto kipindi cha mvua kubwa. Kwa hiyo ni faida nyingine.
maji kutoka nje ya kingo za mto.
Maji kutoka nje ya kingo, yani kwa hiyo maana yake sababu tutakuwa sisi ndio tunaruhusu kwamba yanahitajika kiasi gani kwenda chini, matumizi ya njiani kwa maana ya ekolojia na matumizi ya binadamu, kilimo pamoja na mahitaji ya mitambo yetu. Sasa hakuna wakati mtu ataona uhaba wa maji kwa sababu ya hili bwawa, kwa sababu kama ni mafuriko Tumeweka utoro, tunakaribia mageti 4, anaweza kupitisha takriban cubic mita 3430 kwa sekunde. Hiyo tunatumia mageti hayo kwa ajili ya kupitisha maji kwa usalama wa bwawa, lakini katika mfumo ambao huleti madhara chini watu wanaoishi chini ya bwawa. Lakini inapotokea kwamba sio kipindi cha mafuriko, ni kipindi cha mtiririko wa kawaida na maji yanatosha, maji hayo yatakuwa yanapita, yanazalisha umeme, yanarudi mtoni. Kwa hiyo bado kuzalisha umeme hakutaathiri mtiririko wa mto, kwa sababu lengo kuu la bwawa ni kuhakikisha mtiririko wa mto Ruvu na kuwepo mwaka mzima. Lakini hata inapotokea kwamba sasa tuko kwenye minimum operating, yani ile kina cha chini cha kuzalisha umeme, kwamba kina kilichopo hakitoshi kuzalisha umeme, tumeweka bomba mbili takriban kimo cha mita 3, ina kina cha ile kipenyo cha mita 3 ambayo tunaita kuhakikisha kwamba mtiririko wa mto unaendelea kuwepo hata kama sio wakati wa mafuriko kutumia mageti, hata kama sio kipindi cha kuzalisha umeme, bado maji yapite mle kwa kiasi cha kutosha ekolojia iliyoko njiani na mahitaji yaliyoko kule chini, ili watu wasipate hadha yote, kiasi kwamba mtu hataweza kugundua. Atakachoweza kugundua kwamba bwawa lipo ni pale atakapoona hata wakati wa ukame maji yanayo, lakini hatapata athari yoyote ambayo itatokana na ujenzi wa bwawa, kwa sababu hiyo yote imesanifiwa kuhakikisha mtiririko wa mto Ruvu unakuwa mzuri kuanzia Januari mpaka Disemba.
Injinia, mimi ni kushukuru sana kwa kutupatia taarifa kuhusu mradi huu. Lakini mkandarasi anafikishiwa fedha kwa sababu miradi mingi imekuwa ikikwama katika kukimbia kutokana na ulipaji. Mradi huu fedha zinakuja na kazi inaendelea.
Mimi kama msimamizi wa mradi, kwanza na uzoefu ambao nimekuwa naangalia miradi ya serikali, ni mradi ambao serikali, tuseme serikali ya awamu ya sita ilionyesha commitment. Ni mradi ambao tunaanza tu 2013, bilioni 49 alilipa mkandarasi kama malipo ya awali ili aweze kufanya kazi, na mpaka sasa kutokana na zile nyaraka zake za madai tayari serikali imelipa bilioni 85. Kwa hiyo ni juu yetu sasa sisi wasimamizi na mkandarasi, kwa sababu ujenzi unahitaji vitu kama vitatu: watu, mitambo na fedha. Sasa hatuna shida ya fedha, hatuna shida ya mitambo, hatuna shida ya watu. Kwa hapo maana yake chote ni sisi usimamizi na kuratibu. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita inayosimamiwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tunashukuru kwamba inatusaidia kuleta hela ili sisi tunakuwa ile sehemu ya ile historia ambayo imechukua miaka mingi kuitimiza. Kwa hiyo kwa hilo hatuna shida wala changamoto ya pesa, na serikali imekuwa inaonyesha commitment, inatoa pesa kulingana na tunavyopeleka nyaraka za madai ya mkandarasi na mshauri.
Naam, hivi ndivyo mradi wa maji wa bwawa la Kidunda unavyoendelea, lengo ikiwa ni kukomesha kabisa mgao wa maji katika jiji la Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, hasa katika nyakati za kiangazi. Lakini pia hapa tutapata umeme, pia tutapata maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Inafurahisha zaidi kusikia ujenzi wa bwawa la maji la Kidunda unaotekelezwa kwa gharama za shilingi bilioni 335 ambazo ni mapato ya ndani ya serikali, na utekelezaji wa mradi unaotarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2026.
Kwa kifupi ni kwamba kazi inaendelea.